T, mambo, uko fresh?
Poa. Yeah.
Tumekuona huko kwenye sherehe ya Mr. Chop, mke wake kazaa. Wewe tutegemee sherehe yako lini?
Sherehe yangu itakuwaga labda Mungu akipendaga, ila sijajua bado napambana.
Hujajua bado unapambana. Nini hasa watu wategemee kutoka kwako? Maana tumeona umeachia Nitavumilia, na baada ya kuachia Nitavumilia imekuja ngoma inayofahamika kama inaitwaje ile ya ujane Kidemobe, right?
Kidemobe.
Okay, watu wategemee kitu gani kutoka kwako baada ya Kidemobe?
Wategemee mambo mazuri kama ya ile ambao wanazoea.
Hivi unalipwa shilingi ngapi Kedu?
Kulipwa? Ah, mshahara wangu sio matangazo kwa watu.
Unalipwa lakini shilingi ngapi?
Nalipwa. Sio matangazo kwa watu. Kwani watu mimi wajue mshahara wangu ili iweje?
Oh my God. Okay, una mchumba?
Hapana.
Kwa nini una mchumba?
Bado napambana na kazi yangu. Mimi bado kwanza mtoto wa shule nasoma.
Unasoma?
Before tena mimi ni msanii napambana na maisha yangu.
Okay, unapenda wanaume wa aina gani? Wafupi, warefu?
Ule ambaye mimi nitakampendaga, mimi sijapangaga mwanaume maana sijui riziki yangu. Labda atakuwa ni kilema hivyo.
Ah, Mungu wangu, kilema tena.
Sijajua riziki yangu. Kwa hiyo yote ule mimi nitakayompenda na nipenda hivyo basi. Yeah.
Sasa nyumbani unapotokaga unaaga kwamba unaenda mazoezini au vipi?
Yeah, kuna siku naambiaga naenda shuleni hivi nitapitia zoezini. Hivyo kawaida narudi nyumbani. Na wameshajua siku zangu za zoezi hivyo basi. Hata nichelewe kurudi wataelewa.
Wewe unapatikana wapi?
Mimi nyumbani kwetu
Nyumbani kwenu ya kuna tunajua kuna watu wa kwenye matante na upande huo unapatikana wapi?
patikana matenti.
Matenti ndio kwenu. Na maana ulitoka DRC.
Nini?
Ulitoka DRC?
Hamna, naishi kule tulihamia.
Mlihamia? Ah, okay. Sasa hebu ngoja tuongee hapa. Ni kitu gani ambacho wewe Nyagomani anakuhusiki?
Nini?
Ni kitu gani ambacho hupendi kukiona kwa Nyagomani?
Ah, kusema yale ya mtu bro ni kitu ambacho mimi siwezi nikatafsiri. Maana siwezi nikasema sipendagi hiki, yani kila ambacho mimi kinanikwazaga ndo huwaga sipendi.
Ndio.
Yeah, na sio kila time, yani kuna muda nakuwa vizuri, kuna muda wanadamu tuna makasoro hivyo basi.
Okay, tumeona kwenye ile Nitavumilia umetokea mle na Engote kama bwana wako, sio? Ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo wakati mnashuti nyimbo ile?
Kwanza kipindi ambacho tunashuti wimbo ile sijui nikuelezeje, lakini ndio hivyo tu basi, amko changamoto ile kubwa sana, lakini fresh tu.
Sababu ulikuwa unamtakataka choo nani Engote.
Ah, kwa sababu yeye alikuwa kufosiwa.
Mambo ya kufosiwa?
Na licha ya kufosiwa ilikuwa tu ni kwenye video tu kama tufanye vile. Lakini ni kawaida maana nilikuwa kwenye kazi.
Ulikuwa unafosiwa vipi yani?
Hamna, nilikuwa kwenye kazi.
Kwenye kazi.
Naambia mfanye hivi, fanyeni hivi basi.
Lakini wewe kama wewe hukujisikia kwamba hapa niko na mwanaume?
Mimi si nilikuwa na mwanaume, kwani najisikia na mwanaume kati kipindi na mwanamke?
Okay. Tuna wasanii kibao ambao wanafanya vizuri, hasa hasa wasanii wa kike. Kuna Shani Baby Star, kuna Edwin, kuna Dogo Zoom. Wewe ni rapper, right? Wale wanaimba R&B. Nini ambacho unawashauri hao?
Ah, mimi nitakawaambia tu wapambane na kazi zao. Ya hivyo tu basi.
Unamkubali nani kati yao?
Kati nani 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 nani?
Edwin, Dogo Zoo, Shani Baby Star.
Mimi namkubali yule mtu ambaye anaperform vizuri tu basi.
Ina maana hata
Edwin akifanya vizuri, Shani amefanya vibaya, hivyo hivyo. Shani akifanya vizuri, Dogo Zuu, ule ambaye amefanya vizuri mimi ndo nampenda huyo huyo na namshabikia huyo, namwambia amefanya vizuri.
Okay, ni mara yako ya kwanza kuonekana kwenye kamera za Camp24 Update. Unaweza ukaongea jambo lolote ili watu chochote kile ambacho unahitaji kuambia watu.
Watu kama watu nataka niwaambie mimi nawapenda. Hivyo na wasisahau kusubscribe channel hii ili kupata.